Kilo unazo ngapi dada? 94. Huyo mtu ambaye inaonekana amekuambukiza ni mume, ni mtoto wa mtaani?
Nielezeje?
Hivyo hivyo inakuwa nafaa kueleza hivyo.
Yaani mimi niliachana na mwanaume wangu toka 2014. Nikaja nimekaa 2024 nikampata huyo mwanaume. Kama tumekubaliana kwamba tutaishi wote. Na familia yake iko hapo hapo karibu na nyumbani kwangu. Lakini hicho huwa nasafiri na magari makubwa. Sasa mimi siku aliyonitaja mimi sikuwa nimejipanga. Alafu nimwambia tumie kinga akakataa. Baada kama wiki kwanza nilipotoka naye tu, niliporudi nyumbani, nikaona kama na maumivu. Nawashwa nini, kasema, lakini sikushtuka kwa haraka. Amemaliza kama wiki 2 akaumwa ghafla. Akalazwa ICU. Kama wiki nzima hajielewi. Kila ninapouliza ndugu zake labda anaumwa nini, hamna mtu aliyefanyaje?
Anakujibu.
Anatoa majibu ya kueleweka. Sasa mimi na desturi napendaga kujicheki mwenyewe mara kwa mara. Na mahusiano mimi nikishakuwa na mahusiano mamoja, najua nina mtu mmoja. Na huyo mtu ambaye niliachana naye alikuwa ni mume wa mtu. Ila nimekaa naye zaidi baada ya kuachana na huyo mtoto wangu, ndo nikakutana na huyo baba. Kwa hiyo nimekaa naye ndani ya miaka 10 na nilikutana na huyo. Nikasema kwa sababu huyu ni mwenzangu ambaye anataka tuishi wote, mimi sitaki mahusiano ya mtu, bora nitafute ya kwangu ambayo tutaishi wote kwa sababu na familia yake iko pale. Kumbe ndo nimeingia kwenye moto. Wakawa wanaficha ficha, lakini na mimi nilivyo kila nikiuliza naona tofauti. Kuna ambayo rafiki yangu mwingine amewazoea, akaniambia mbona nasikia hivi na hivi, sijui kama ni kweli, lakini nimeona kama anaongea mafumbo mafumbo. Mimi kwa sababu nilikuwa sinaga wasiwasi na nilikuwa na tabia kucheki afya yangu, ikabidi nikacheki. Nilivyoenda kucheki ndo nikakuta hivyo.
Kwa mtu umeishi naye miaka 10 huko, ukawa unatafuta ya kwako peke yako.
Yaani sasa, si unajua na ndoa za Kikristo zilivyo. Huwezi kusema labda ndo mtazaa, utafanyaje? Mimi siwezi nikasema nitazaa na huyu mume wa mtu, nitaendeleza naye familia, sio ni mume wa mtu.
Sasa mlikutania nini wakati mnajua hamwezi kuzaa?
Tulikutana tu kwenye mahusiano, tukaa naye miaka 10 na. Sasa nikasema sasa hivi ngoja ni kama huyu ameamua tuishi pamoja na watoto wangu pia wameshakuwa, sawa, tuendeleze nini maisha.
Swali dogo la mwisho, chai umekunywa kwa dakika ngapi?
Yaani nilivyokunywa muda huo. Yaani mpaka sasa hivi ni muda mrefu.
Chai ulivyotoka kunywa umetumia dakika ngapi kunywa? Umechemsha, umekunywa dakika ngapi?
Kuchemsha nimechemsha dakika 12. Lakini nimetumia kama dakika 7-8 kunywa.
Haya, negative zote hizi.